TV3. TV3. Game on.
Maki Yanga ndani ya Highland Estate, mchezo Yanga dhidi ya Ihefu. Vipi unatuambiaje kutegemea na matokeo msimu uliopita hapa hapa?
Mimi kwanza niseme nishukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema na kutokea Dar es Salaam salama na kufika kwenye eneo takatifu, eneo ambalo tulikuwa tunalihitaji muda mrefu, maana maneno yamekuwa mengi sana. Maneno yafikia kiasi kwamba mpaka sisi wenyewe mashabiki na wanachama tunakuwa tunaumia kwamba tumekuja kwenye shamba lao la mipunga. Ili shamba safari haitwi shamba la mipunga, ili shamba litaitwa shamba la kukatakatwa. Umeelewa? Kutokana kwa safari hii tumekuja tofauti na mwaka jana tulivyokuja. Hii tumekuja kivingine. Tumekuja kusaka pointi tatu muhimu ambazo kutuwezesha tufike kwenye hatua tena ya kutetea ubingwa wetu. Nizungumza Ihefu amezungumza mengi sana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Kaongea maneno mengi, kumbe hajui kwamba Yanga hii kila baada ya miaka inabadilika. Sasa hivi tumebadilika, na maana kuna wachezaji ambao wengine hawafahamu na hawajawahi kuwagusa ndani ya hali yao ndani ya Ihefu. Kwa hiyo niseme kwamba tumekuja hapa kutafuta pointi tatu na pointi tatu muhimu tutazipata. Kutokana na joli yao ambao wanaongea kwenye mitandao na kuweza kwamba kusema kwamba Yanga tunaiweza, Yanga tumeizoea, Yanga ni ya kawaida. Sasa unasema umeizoea Yanga ipi? Sababu mimi na yeye tumekutana mara moja hapa katika shamba la mpunga. Kanifunga na ile ilikuwa ndondokera, Mungu nisaidie. Sawa. Mechi imegarishwa, baada tukajua Sokoine, tukaja tukaletwa huku kigafla ghafla na wachezaji washachoka hapo kwenye morali. Kwa hiyo tukaona kumbe wao wametufunga, kwa hiyo bado wanataka kutengeneza dabi fulao. Sawa, tukaja hapa tukaja kurudiana nao raundi ya pili, tukafunga goli moja ingawa tukapata nao tabu. Kwa sasa hivi niwaambie tu, sasa hivi tuna watu wachezaji ni wengine tofauti kabisa ambao wanatarajia wewe. Kuna watu ambao muda wote wanakubadilikia matokeo. Sawa, kuna yao yao. Sawa, kuna Pacome mwana ukome usinizoee. Sawa, kuna mtu ambaye anaitwa Max Nzengeli mzee wa kuchomekea. Umeelewa? Kuna mtu ambaye mzee wa kuchezea kuslide mipira, yani anaamua anapanda kama mipira kwake kama Messi, anaitwa Skudu Makudube. Kwa hiyo ina maana kwamba msimu asifananishe na misimu ambayo iliyopita. Huu nimekuja hapa namwadhibisha mbele ya yeye bosi wake kujifanya kwamba hataki kwenda kucheza uwanja wa Sokoine, anataka kumbalala. Sasa namwaibisha kwamba bosi ajue kwamba Yanga imekuja kivingine. Hapa nimemkosa na nakuapia mbele ya Mungu na hapa hapa. Hali hii umeona hii ya Mbalale Ubaruku, nikimkosa chini ya goli tatu au nne, njoo kate shingo yangu au njoo nikate sikio kwamba huyu leo namnyosha, sababu anadharau na heshima hana. Huwezi kuizalisha Yanga, huwezi ukaongea maneno mengi. Unaongeaje maneno mengi? Usiongee maneno mengi wakati bado ukucheza. Sawa, na mwamba unakutana naye yuko vipi? Yaani nitoke katika mashindano ya kimataifa, nimkanyage mtu nje ndani, mtoe nyumbani kwao Tunisia, nije nimfunge tena halisi ya Tanzania, afu tena yeye anisumbue mtoto mdogo. Huyu atabaki kwa mtoto mdogo yake minepi. Sawa, huyu atabaki kuogelea, mtoto halali na hela, mtoto na minepi. Namdhalilisha na namuonyesha kwa mimi sasa nimejipanga kivingine. Yeye ni kazi yake kupepeta mchele. Hii habari ambayo ya mpira haiwezi. Analazimishwa tu podopodo kujipodoa kwa mabosi wake, wajilazimisha. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba Ihefu nimekuja kuwazibu, Ihefu nimekuja kukutoa mwanga kwamba ujue kwamba Yanga mimi nimebadilika kivingine kabisa. Mwaka jana tuyaache, huu mwaka mwingine ambao tunaenda naye 23 24 na kutia chini ya goli tatu. Utake usitake uwanja wenu. Bosi wenu, mimi najua bosi kaongea maneno mengi na wengi wameongea. Kwa hiyo niseme kwamba anunule anula gimba leo mwali kafira bingwa zao mwasema funika kombe mwanadamu apite na kutia goli nne na kuacha huku nyumbani unapepeta mchele unaniachia njia mimi nazunguka. Na ndio maana safari tumeamua, walitupitisha kipindi kile, wametupitisha njia za pembeni pembeni uchochoroni mwingi, tulikuwa hatujajua njia ziko vipi. Tumepita lami kwa lami, lami kwa lami, tukakutana lami kwa lami, tunaingia ndani ya ufukweni na kugandamiza utake usitake. Toto mdogo yake mina epioyo, toto mdogo yake mina epioyo, ila michezo anaicheza Ihefu Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Kula chuma nne ukome.
TV3. TV3. Game on.